Cherop aliyekuwa miongoni mwa wanariadha waliokuwa uongozini kama vile Lydia Cheromei, Jane Seurei na Eunice Chumba alimaliza mbio hizo kwa muda wa saa 2 dakika 29 na sekunde 57. Cherop ambaye amekuwa akifanya mazoezi katika kaunti ya Uasin Gishu alisema ameshiriki mbio hizo kama njia ya kufanya mazoezi baada ya kushiriki mbio za Rome Marathon majuma mawili yaliyopita.
So this is the first victory for me after maternity leave and I'm so happy. Saa hii nitaongea na manager yangu sababu saa hii first season imeisha, maybe mwezi wa 10 huko, but marathon bado. I still have to relax and recover.
Limbukeni Elkana Yego ambaye awali alikuwa akikimbia mbio za mita 1500 naye alikamilisha mbio hizo katika muda bora wa saa 2 dakika 12 na sekunde 44. Nafasi ya pili ilichukuliwa na Philip Kangogo huku Brian Kipsang akimaliza katika nafasi ya tatu.
Mbio ya leo imekuwa vizuri kwa sababu nimeshinda.
Na umeonaje course?
Course ilikuwa safi sana, haina mamlima, flat na hewa tu ndio mzito. Tunajua hapa ni high altitude area. Baridi, ilikuwa baridi tukianza. Nilikuwa specialist 1500 meters na nimeshinda pia, nimeshinda series ya AK mingi sana.
Mbio za Eldoret City Marathon ziliandaliwa na serikali ya kaunti ya Uasin Gishu kwa ushirikiano na bingwa wa mbio za Boston Marathon Moses Tanui. Nikiripotia MBCI Wikendi, jina langu ni Mangicho Mola.